Hakuna mgawanyiko ODM kwa sababu hakuna ODM. ODM iliisha, so kitu haiko haiwezi gawanyika. So hao ni watu, chama iliondoka, sasa wanajaribu kujiita jina yenye walikuwa natumika, ilikuwa inatumika kitambo, kwa sababu mzee Oburu Odinga alibaki na certificate, akina Sifuna na vijana wakaenda na watu.
Mabingwa, mimi ni mjukuu wa mwalimu. Hii ni Kenya Digital Media. Hii leo tupo hapa na wakili Paul Kiragu ambaye pia ni mgombeaji ama mwaniaji kiti cha ubunge kule Ol Kalou. Inakuwaje wakili?
Niko salama sana. Leo tunafanya kazi mpaka usiku wa manane hapa katika majengo ya LSK hapa Gitaga Road, upande wa Lavington.
Uchaguzi wa LSK umeweza kutamatika, uliyempiga kura ameshinda.
Mimi ule mtu mwenye nilikuwa napigia kura na bado yeye ndiye nilikuwa na support. Mi nilikuwa chief agent wake Charles Kanjama. Tumepiga campaign safi na amepata ushindi. Sasa ndiye 52nd President of the Law Society of Kenya.
Kazi inaanza rasmi.
Sasa kazi inaanza rasmi, namuona pale anaongelesha mawakili. Sisi wote tumefurahi sana kwa sababu Law Society sasa imepata kiongozi ambaye ako na uwajibikaji na ni kiongozi ambaye amefanya hii kazi ya kuongoza mawakili miaka mingi, na sasa kutakuwa na stability, hakutakuwa na malubano hapa na pale.
During his tenure, ni vitu vipi ambavyo unadhani Charles Kanjama anafaa kubadilisha pale kwenye Law Society of Kenya?
La kwanza, mahali tumesimama na wewe, ukikuja hapa miezi 2 kutoka sasa, utapata kumechimbwa, kuna jengwa nyumba ya ghorofa 11. Ukiangalia pale utaona mahali groundbreaking ilifanywa. Hiyo ni project moja yenye Charles Kanjama anafaa kuanza. Kuna mambo mingi sana ya hawa mawakili ambao ni young advocates wamekuwa wakicomplain, kazi inaenda ikipunguka, malipo halipwi na wateja wao, kwa sababu hiyo sasa, hiyo ni shida moja ambayo Charles Kanjama inabidi akuje aiangalie, kwa sababu ule uongozi ulikuwa hapo ulikuwa umesahau sana sana masuala ya mawakili, ikaangazia sana maneno ya public interest na huko nje. So ilienda kufanya kazi kwa huko nje ikasahau kwao. Na unaona sasa ukienda kufanya kazi ya wale wengine usisahau nyumba yako. So kazi kubwa saa hii ni kwa nyumba yetu ya mawakili.
Uongozi ambao umeweza kupita, kulikuwa na mambo pale kwenye mitandao ya kijamii wanasema huyu kiongozi anaegemea upande huu wa kisiasa. Labda na Charles Kanjama, unahisi hili litaweza kubadilika?
Wakili Charles Kanjama haegemei upande wowote wa kisiasa kulingana na vile tunamjua. In fact ile shida ilikuwa ni ile watu walikuwa wanasema ni yeye ako independent sana, so serikali haikuwa comfortable, haikuwa inamtaka kwa sababu hata kwenda kusikizana nao vile wanataka kufanya mambo. Alafu yeye ni mtu mwenye hata pesa, hata kumpatia pesa haujajisaidia juu hajui kutumia pesa, hata hahitaji pesa. So wewe utakuja na pesa yako akwambia wewe rudi tu na pesa yako, wacha sisi tufanye kazi yetu. So wale watu wenye walikuwa wanatumia Law Society kufanya mambo kufanya mpaka haki za kibinadamu zikiukwa, kwa sababu wataongea na viongozi wa Law Society, alafu hizo maneno zinawekwa chini ama kando. Sasa hiyo imeisha.
It's not going to be the same.
It is not business as usual. Wale watu wenye muliona hii mafuta ya gari fuel ilipanda na shilingi 8 because ya inaitwa road maintenance levy iliongezwa from 18 shillings to 25 shillings. Mawakili wakaambia Law Society, endeni kotini msimamishe hii maneno, na Law Society wakaenda kotini na wakapata order, kitu inaitwa conservatory order, kusimamisha hiyo bei ya mafuta kupandishwa. Sasa tumekuja kugundua Kumbe walienda nyuma yetu na wakaenda waka withdraw hiyo kesi na serikali ikaongeza hiyo shilingi 8. So mimi nikienda petrol station leo kuna shilingi 8 nalipa na imeletwa na uongozi wa Law Society. Hata wewe ukitoka hapo ukienda uweke mafuta kuna shilingi 8 hiyo Law Society Council imekuongezea. So hiyo maneno ndio Charles Kanjama hata entertain. So wenye walikuwa wamezoea huto tujia, tafuteni tu mahali pengine ama kazi ingine ya kufanya, kwa sababu sasa hiyo haitawezekana.
Tumezibwa. Tuingie Ol Kalou 2027. Mheshimiwa, siku zinazidi kukaribia siku ya uchaguzi. Umejipanga vipi?
Sasa 2027 mimi bado nawania kiti ya ubunge katika eneo la Ol Kalou, na kazi tumefanya vizuri, tumeenda ground hapa na pale, lakini mi nahimiza saa hii si masaa ya siasa, hii ni masaa ya kufanya kazi. So tukienda tupigie wazazi wetu na wale vijana wako huko nyumbani kelele mambo ya siasa, tutawaharibu akili.
Yes.
So saa hii ni kuongea nao, kujua matatizo yao, kusaidia mahali utaweza, lakini pia tujue wakati wa siasa utakuja kutoka mwezi wa 8 kuendelea mbele. So si vizuri uchaguzi ukipita tunaanza siasa siku ifuatayo, kwa sababu hatutaifanya kazi. So bado naenda mashinani, bado tunakutana na watu, lakini hatutaki siasa iende juu sana, kwa sababu itaathiri ufanyikazi. Yeah.
What do you think of ODM? Kuna mgawanyiko katika chama cha ODM, upande wa kina Sifuna, upande wa kina Oburu Odinga. Maoni yako ni yapi kama wakili Paul Kiragu?
Umeuliza mambo ya mgawanyiko wa ODM.
Yes.
Hakuna mgawanyiko ODM kwa sababu hakuna ODM. ODM iliisha, so kitu haiko haiwezi gawanyika. So hao ni watu, chama iliondoka, sasa wanajaribu kujiita jina yenye walikuwa inatumika, ilikuwa inatumika kitambo. So saa hii ni watu waende watengeneze chama yao na waite kama ni ODM asili ama ODM Kenya, ama waende watengeneze tu chama chao na jina ingine, lakini wakuwe ni watu walitoka ODM, kwa sababu mzee Oburu Odinga alibaki na certificate, akina Sifuna na vijana wakaenda na watu. So ukiwa na certificate bila watu, hiyo si chama, na wale wengine wako na watu bado hawana chama, so lazima watengeneze chama.
Chama.
So mambo ya ODM hiyo hata hakuna haja ya kuongea na maneno yake, kwa sababu ODM haina watu, kwa sababu kuna kitu inaitwa a house and a home. Hiyo is just a house with no people, is not a home. Kwa hivyo ODM hakuna hiyo hata watu wasahau.
Hiyo party leader watu kumekuwa na fununu kwamba yeye ndo ana facilitate Edwin Sifuna
Kiongozi mgani?
wa Uhuru Kenyatta.
Sasa unajua kila kitu mtu akilemewa na kitu ni Uhuru Kenyatta. Hata saa hii stima ikipotea watu watasema Uhuru umezima. So hiyo tu ni wale watu wenye wameshindwa kufikiria kabisa. Unajua ile kitu yenye ukikosa answer unaandikaga none of the above. Sasa badala watu kusema none of the above, au wameshindwa kuelewa, hapo wameweka Uhuru Kenyatta. So watu wachane na Uhuru, Uhuru apumzike. Anasaidia, anasukuma Sifuna afanye nini? Sifuna mtu amekuwa kiongozi hizi miaka zote anasukumwa nini? Na alafu si Uhuru ako na chama yake ya Jubilee. Sifuna hana chama na hajaenda Jubilee.
Huenda Rais William Ruto ako na ajenda zake.
Na mambo ya ODM, alikuwa anataka ODM na akafanya juhudi zozote apate chama cha ODM, na ni ukweli alipata chama cha ODM certificate, lakini akapata hakuna mtu. So yeye amebaki ameshika karatasi lakini hakuna watu. So saa nianze kukibishana na watu.
Na watu.
So yeye ile kitu alienda kununua Alipata iko empty. Yeah, so hata yeye sasa aende mahali watu wako, kwa sababu watu wafuatagi kiongozi. Ni kiongozi huenda mahali watu wako na anawajulisha yeye ni kiongozi, wanasikizana kama atawaongoza. Kwa hivyo ODM anaweza chukua tu certificate.
Haya, asante sana wakili.
Asante sana.